Chetu kwa nje, kile chama chetu cha zamani, sio chama cha sasa hivi, mimi ni CCM. Kwa nje tunaonekana kama malaika, lakini ndani ni mashetani. Tunatoa matumaini hewa ambayo hayapo. Chama kimekuwa sio taasisi, kimekuwa mali ya mtu. Jana mimi mojawapo nimembatiza jina naitwa Nkurunziza, na wamepiga kelele kweli. Kwa wasiojua, Nkurunziza alikuwa ni rais ambaye hataki kutoka madarakani. Chadema kuna mtu ni Nkurunziza, yeye yupo tu, yupo tu, ukigusa kiti chake utapata shida. Kwa kifupi, baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 Chadema tulipiga kelele, tumedhulumiwa, tumeonewa, tumenyanyaswa, tukapiga kelele zote tunazoweza kusema. Kama mjumbe wa kamati kuu tulikaa kwenye vikao, na kikao hicho kilisimamiwa na Nkurunziza mwenyewe. Maamuzi tuliyoyatoa ni kwamba kwa sasa wabunge wa viti maalum hatutawapeleka bungeni, tuitumie ile kama ni bargaining chip kwa madai tulikuwa tunataka upande wa serikali. Tukakubaliana. Baada ya muda kidogo, wabunge 19, wanawake 19 wakapiga chenga ya mwili wakaingia Dodoma. Habari zikaanza kusikika kwamba inaonekana Nkurunziza anahusika husika kwenye masuala kama haya. Tukasema sisi hatujui. Baada ya muda tukaanza kuona kuna ushirika wa birthday fulani wanaalikana na Nkurunziza na hawa ambao kwenye chama tumewaaminisha watu kwamba sisi hatuhusiki. Baada ya muda, mwenyekiti akiwa gerezani, mimi kama mwenyekiti wa kanda tulihamasisha wanawake mbalimbali Tanzania nzima kwenda kuona gerezani. Wanawake wengi ambao wako ndani ya chama walijitahidi kufanya kazi ya chama wakiwa na matumaini ya kukijenga chama. Mwisho wa siku tukaona Nkurunziza anaendelea kuambatana tena na wale 19, mara anawaita kwenye michango, anatembea nao, huku wale wanawake maelfu ya Watanzania walioko nje hawana taarifa, na huyu ndio mwenyekiti aliyosimamia vikao, kwamba kwa mlango wa nyuma sasa wale wabunge 19 wanataka kurudishwa kwenye chama kinyume na maamuzi ya kamati kuu ya chama. Hili jambo tulipojaribu kulihoji limeleta matatizo makubwa sana. Kwa nini nazungumza haya? Nayazungumza haya kwamba tunapokuwa viongozi wa chama, lazima chama ni taasisi. Chama ni taasisi imara inayotakiwa isimamie maamuzi yake. Wazungu wana msemo mmoja, wanasema a good dancer knows when to leave the stage. Yaani msakata rumba mahiri huwa anajua muda wa kuondoka kwenye jukwaa. Kwa bahati mbaya Nkurunziza hajajua muda wake wa kuondoka kwenye jukwaa. Na nikiangalia upande mwingine, Chadema imepoteza dira, imepoteza misingi, Chadema imepoteza mvuto, Chadema imepoteza hoja. Chochote kinachofanywa na serikali Chadema inabisha. Sasa kwa nini nasema mimi binafsi nimetoka Chadema, nimezungumza. Nkurunziza amefika baa, haoni mbele, mbele ni giza. Anahamasisha. Tuliandamana hapa Dar es Salaam kutoka stendi ya Magufuli, ni mbali. Tumeandamana Arusha, tumeandamana Mbeya. Siku moja kwenye kamati kuu namwambia tunaandamana, maelfu ya watu wanakuja, wakati mwingine wanajaa.
Ukifika kwenye uwanja wa mkutano, Nkurunziza hana hoja, hana cha kuambia wananchi, ni kusema kunja ngumi, zungusha, zungusha. Naambia mheshimiwa, tunawaambia nini? Tunakwenda wapi? Where are we heading? Nchi na shida ya ajira, Mama Samia anatafuta ajira. Nchi na shida ya miundombinu, Mama Samia anafanya. Tunakwenda wapi? Kunja ngumi mpaka kieleweke. Nchi tutachukua nchi. Tunachukuaje? Tunachukuaje hiyo nchi? Na haya nayo yasema, nasema kwa faida ya wanachadema wenyewe. Wanachadema wamepoteza dira, hawana mwelekeo, mbele ni giza. Sasa kwa nini tusimuunge mkono Samia? Samia amekuja na ara zake nne, ana mipango yenye dira ambayo unaona kuna njia ya kwenda. Na wazungu wanasema kama hujui unakokwenda, kila njia inaweza kukuchukua. Chadema ni kama spaceship, ni kama chombo kilichoko angani, hakijui kinaenda kutua wapi. Vijana wengi mmepewa matumaini hewa, hayako Chadema. Anasema komaa kamanda, wenzake wana njaa zinauma, anasema komaa kamanda, yeye anaruka na helikopta, na helikopta nairusha kaskazini tu, sehemu nyingine hairuki. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwatonya, kuwabumbulua. Speed is useless if you are lost. Yaani mwendo kasi hauna maana kama umepotea. Chadema wamepotea, wanazidi kuongeza mafuta kwenye accelerator. Ukipotea unasimamisha gari, unasoma ramani, uanze upya. Haya ninawatonya, lakini kwa uchaguzi huu, kwa sababu Nkurunziza amewaletea shida, hawawezi kushinda. Alafu bado utasikia tumeibiwa. Hawajiandai, hawajui wanakokwenda, watasema tumeibiwa. Sasa haya wajipange baadaye, labda baada ya kumuondoa Nkurunziza. Serikali za mitaa hawawezi kupata, uongo kweli? Madiwani hawawezi kupata, uongo kweli? Wabunge hawawezi kupata, uongo kweli? Na Samia Suluhu miaka 5, Samia Suluhu miaka 5,